Tunasoma Zaburi 127 na mstari wake tunaanzia wa kwanza hadi wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu. Unasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Hadi mstari wa tatu, hadi mstari wa pili sana.
Kazi yenu ni bure, mnao amka mapema na kuwawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amen.
Amena. Hiyo ni Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Mzabibu ni wewe Yesu, mimi tawi, siwezi lolote bila we. Mzabibu ni wewe Yesu, mimi tawi, siwezi lolote bila we. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana asipoijenga mji, waijengao hiyo nyumba. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Tunapotembea katika city ya Brisbane City hapa, sitaki distraction. Tunapotembea katika Brisbane City hapa, tunakuta nyumba zinajengwa kwa viwango vya hali ya juu. Tunapotembea katika upside ya Brisbane City tunakuta kabisa kuna nyumba zingine zinajengwa, lakini mkato wa nyumba haviko sawasawa na zile za city. Ukitoka city, Brisbane City, unaenda Gold Coast. Unakwenda kuona Gold Coast kuna majengo mengine ya kisasa, unaona hakika Gold Coast kuna manyumba mazuri kushinda hata Brisbane City. Sasa nyumba ni idea. Ni mtu anapewa labda mafunuo na Mungu, ama mtu alisomea kitu kinachoitwa kazi ya kudesign. Mtu designer na design nyumba jinsi itakavyokuwa, kama tunavyoona hii itajengwa hivi, itawekwa hivi, itawekwa hivi, anaiweka, anaichora picha, anaiweka pale, anaweza akaweka hata kwenye market. Wainjinia wanakwenda kununua kwenye madesigner aina ya nyumba ambayo wataijenga ili sisi tuweze kuishi ndani ya nyumba. Sasa wanapojenga, wanajenga, wanajenga, mwisho wa siku tunaweka makamera ndani ya ofisi, wengine wanaweka makamera kwenye mlango, yani mtu akiingia tu tunamuona. Mwisho wa siku tunaweka makamera ndani, mtu hata kama yuko hapa, tuangalie kwa center, niko naona kamera pale, kamera pale, kamera, eti ni ulinzi. Haitoshi, wanaweka na mtu security guy anasimama mlangoni pale, eti ni ulinzi kwetu sisi wanadamu. Sasa tukio likitokea, kamera uliyoiweka haitakuzuia wewe kupigwa risasi. Security uliyomweka haitazuia yeye kufa na risasi. Kwa hiyo kuna vitu tunavifanya tukizani ndio ulinzi, lakini sivyo ambavyo tunaviona katika ulimwengu huu wa kawaida. Sasa Bwana anasema yeyote anayojenga nyumba kwa juhudi zake yeye mwenyewe bila kumweka Mungu kwanza, mtu huyu hata kama anajenga nyumba ya aina gani ya kifahari, kazi yake ni bure.
Nyumba anayotuambia Yesu Kristo ni maisha yako wewe mwenyewe, ambayo ni tofauti na nyumba ambako wanaweka makamera. Maisha yako zewe unavyoishi, zewe unavyotumikia Mungu ama zewe unavyotumikia shetani. Juhudi zote unazozitenda bila Yesu Kristo, juhudi zote unazozitenda bila kumtanguliza Bwana wa majeshi, kazi yako ni bure kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa nne, wa tano, wa 40 hadi kufa kwako unatenda kazi bure. Akasema wengine wanakesha kuweka ulinzi, lakini wakiacha Mungu. Mungu anaye akasema wale wanaokesha bila ulinzi wa Mungu, yani wanakesha bila Mungu, wanakesha bure, yani kutolala kwao ni kujihangaisha kwa bure. Mchawi anakawia kwenda kulala, anakesha akiwanga huko na kule, akiwanga huko na kule. Malaya, Freemason wanakesha, mapepo wanakesha usiku. Ukilala wewe ujue dunia inaanza sasa. Wachawi wanakesha kila mahali, sisi tunapiga usingizi. Wachawi wanangoroma, wanarukaruka kwenye maanga, wako Afrika, wako Australia, wako popote pale. Yesu Kristo anasema kazi yenu ni bure, ninyi mnaokawia kwenda kulala, ninyi mnaojipatia chakula cha taabu, kazi yenu ni bure. Maana ukiwekeza ulinzi wako bila huyo Yesu Kristo, ulinzi ambao unauweka ni bure. Unaona una watu wanakuwangia, wachawi wanakuja ndani ya nyumba yako kila mara, unakimbilia kwa waganga wa kienyeji eti wakupatie irizi la kuweza kujilinda. Unaona watu wako vita vinakuja, unaenda kwa mlozi mchawi akupatie dawa ya kuweka irizi eti risasi lisiingie. Unaona mimi ninapenda kusafiri safiri sana za gari, unaenda kwa mchawi, kwa mlozi, kwa mganga, anakupatia irizi, hata gari ikifanya ajali wewe utakufa. Biblia inasema chochote tunachokiweka kama ilizi, kama ulinzi, bila Yesu Kristo ni bure. Kazi zenu zote ni bure. Tuko na wamaimai wanaweka malinzi, hawatakufa, wao wanajua kupigana, lakini juhudi zao zote taka kutoka nchi zaliwe, hakuna maimai ambaye alishawahi kuwa rais. Mwisho wa siku, mwisho wanaishia porini. Yoyote anayejiweka yeye ana ulinzi, juhudi zake zote ni bure. Wanadamu watakusifu, wanadamu watasema wewe umetufanyia vitu vya ajabu, wewe hapana, Mungu amekubariki. Unaweza kuonekana una manyumba, una magari, lakini mwisho siku Mungu anasema ni bure. Juhudi za maisha zetu, maisha yetu yenyewe na vile tunavyofanya katika mipangilio ya maisha yetu, Mungu anatualika, anatuambia tuweze kumweka yeye kwanza. Kama ni amani ya Kongo, tumweke Mungu kwanza. Kama ni afya ya mwili, tumweke Mungu kwanza. Sio kwa sababu umeumwa leo, kesho, kesho kutwa unaanza kutafuta msaada kwa waganga. Ipo siku ukienda kuzimu kwa sababu ya umaarufu wako. Ipo siku utaenda kuzimu kwa sababu ya kujiwekea mailizi na machale kwenye mwili wako. Ndipo utagundua kazi yote niliyoitenda ndani ya dunia hii ilikuwa ni bure. Bwana asipoijenga nyumba, ni kile tu kitokacho kwa Mungu na chenye baraka zake ndicho cha thamani ya kweli katika maisha. Kile tu kwanza kimetoka kwa thamani, kwanza kinatoka kwa Mungu, pili kina baraka za Mungu. Kitu hicho katika maisha yako usikidharau. Kitu hicho ndicho kitu ambacho kina thamani katika maisha yetu.
Kwa hiyo tunapojaribu kutenda jambo tutangulize Mungu. Tunapojaribu kuamka tutende kazini tutangulize Mungu. Kwa maana tukisema mimi Bwana najua kudrive, kudrive kwake kwako vizuri hakutakuokoa na ajali. Mungu ukisema mimi ndiyo siwezi kutanguliza Mungu, mimi najua njia ya kusafiri ma airport na hivi na hivi. Kujua njia ya kusafiri juu na ndege na treni na basi, ajali ikitokea haitazuia wewe kutouawa na ajali. Lakini ukimtanguliza Mungu, anaweka usalama popote uendako, anaweka baraka popote uendako. Sasa kinyume chake, ikiwa Mungu hayupo katika maisha yetu, kazi, malengo na familia zetu yote ni bure na mwishowe ni kukatishwa tamaa na masikitiko. Hivyo tunapaswa tutafute baraka za Mungu na uongozi wake katika maisha yote kuanzia mwanzo wa maisha yetu. Tutafute Mungu. Wanadamu kwa siku ya leo wengine wako makazini. Amefurahi kupewa kazi leo, amefurahi kuitwa manager leo, amefurahi kuitwa security leo, amefurahi kuingiza double payment leo, akamwacha Mungu. Hela zako, umaarufu wako, title yako ya kuacha ya kazini iliyokufanya umwache Mungu, umdharau Yesu Kristo kwa sababu ya dola 30 kwa saa, kwa sababu ya dola 50 kwa saa. Nataka nikwambie, ipo siku utaona maisha yote hayo ni bure. Kuzimu inasubiri watu wote ambao wameweka thamani kwa vitu vya hapa duniani na kujiwekea ulinzi kwa vitu vya hapa duniani, wakamuasi Yesu Kristo kwa tamaa yao, wakamuasi Yesu Kristo kwa malengo yao. Wote wako kuzimu leo na wanajuta kwa nini waliishi maisha yale. Umaarufu wao, pesa zao, nyimbo zao, injili lao la umaarufu. Leo wanatamani, wanasema ningerudi nyumbani niwaambie watoto ya kwamba msifuate namna ya dunia. Wanaona muda wao wote. Ulifanya nini? Ulikuwa bure. Waliojiweka mimi ni rahisi, siwezi nikakubali sheria za Mungu. Wakadharau Mungu, wakaingiza sheria zao wenyewe kwa sababu ya elimu labda, kwa sababu ya hela labda, kwa sababu ya maarufu, ya kuheshimiwa, ya mavazi, ukasi Bwana. Ukaanza vya kwako. Mungu naye anasema ole kwako Bwana, yeyote anayejaribu kujenga nyumba bila mimi Mungu, yeyote anayejaribu kujenga nyumba bila mimi, huyo anajisumbua bure. Na yeyote anayejaribu kuweka ulinzi katika maisha, mipangilio, familia wa kibinadamu, kwa waganga wa kienyeji, kuweka security guy pale, unaweka unalala. Radi ikija, security atazuia radi, unaenda. Mwisho wa siku ndipo utajua Mungu anasema ukweli. Kuna watu wanalia kuzimu kuanzia leo wakisema ningepata dakika 20 nije niishi vizuri yale maisha yote niliyoyaishi ya ovyo. Lakini kwa macho ya wanadamu, kwa tabia za wanadamu, walionekana ni watu wakubwa, walisifiwa na familia, walionekana wale wenye elimu wakaheshimiwa. Lakini leo kuzimu inawaka kwa ajili yao. Moto kuzimu unawasagasaga, moto kuzimu unawachoma. Mungu anataka tumweke katika mipangilio yetu. Mungu anataka tumtangulize katika kila jambo. Mungu anataka tumweke yeye ndio top wa top zote, Bwana wa mabwana wote, Mungu wa miungu yote, jeshi Bwana, Bwana wa majeshi wa majeshi yote, katika kila njia yote tumweke awe wa kwanza. Katika njia ya elimu mheshimu Bwana, katika umaarufu mheshimu Bwana. Umeumbwa na sura nzuri, mheshimu Bwana. Wengine wameumbwa na sura nzuri, imekuwa chanzo ya wao kuwa wamalaya. Ipo siku utajua maisha uliyoyaishi hapa duniani ni bure, ni bure, ni bure, utaenda kuzimu. Waijengao. Tunavyofanya kazi ya kujenga nyumba ya Mungu hapa duniani, ni lazima tuhakikishe kwamba Tunajenga kulingana na mpango wake na Roho wake Mtakatifu. Lazima tuhakikishe kama tunajenga wapi Lusenda, tunajenga wapi Baraka, tunajenga wapi Brisbane, wapi Fizi, wapi Kinshasa, Kongo, wapi na wapi huko unapojua. Mungu anasema lazima mipangilio yetu katika ibada, mipangilio yetu katika kujenga, katika kufanya kazi ya Bwana, kuimba, kutoa sadaka, kushuhudia, yawe na uongozo wa Roho Mtakatifu, yawe na nguvu na Yesu Kristo, na yeye mwenyewe asimamie mipangilio hiyo. Unaweza ukawa mwimbaji lakini ukawa tofauti, ukawa kinyume, Roho Mtakatifu hayuko na wewe. Ukawa na kanisa, Mungu halijui. Ukawa maarufu ndani ya kuhubiri Injili, lakini Mungu hakujui. Sasa Mungu anataka katika kulijenga kanisa lake, katika kuliongoza kanisa lake, katika kutenda kila kazi tunayoitenda katika kanisa, tufanye nini? Tujenge kwake, tumweke yeye kuwa jiwe la msingi, tumweke kuwa yeye ndo mwamba, kimbilio, wokovu wa kila njia zetu zote. Wengine wanaanza uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini hawafuate kutafuta Roho wa Bwana. Wengine wanaanza kuhubiri, lakini hawataki kutafuta Roho wa Bwana. Wanataka waonekane wanahubiri, wanataka waonekane wanaimba nyimbo, lakini si kwa sababu ya kusifu Bwana, kwa sababu ni malisho. Wanaona wapo hapo wanapata chakula, wanaona hapo wanapata umaarufu, wanaona hapo wanatembea kama vile wanavyotaka, lakini kwa Mungu hayupo. Na Mungu anasema kwa juhudi zako utaimba, utahubiri, utashuhudia, utatoa na kiburi chako chote, lakini mwisho wa siku Mungu anakuambia sikujui, kazi yako yote ni bure. Faida za kuwa na Mungu. Zaburi 121 mstari wa 8. Ukiwa unalala nitakuwa nasoma.
Tunasoma Zaburi 121 na mstari wake wa 8, tunasoma katika jina la Yesu. Unasema, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Amina.
Amen.
Bwana, yani hiyo ndiyo faida ya kuwa na huyu Mungu, ya kumtanguliza Mungu katika njia zako zote. Anasema Bwana atakulinda, atakulinda. Anasema Bwana atakulinda, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Unapojaribu ukiwa na Mungu, unapojaribu kwenda sokoni, Mungu anasema nitakulinda. Ukiwa na Mungu, unapojaribu mimi naenda Bwana, naenda kazini, Mungu anasema nitakulinda. Ukiwa na Mungu naenda kanisani, Mungu anasema nitakulinda tangu sasa na hata milele. Yaani milele, dunia si ya milele. Yaani na hata ulimwengu ujao Mungu atakuwa na wewe, kwa sababu umemweka Mungu kuwa kinga yako na kuwa nguzo ya maisha yako na kuwa yeye peke yake ndiye anayeweza kukuokoa na kuitwa Mungu wako katika maisha yako. Anakula kiapo kwa wale waaminio, sio kwa sababu nakuja kanisani, sio kwa sababu natoa zaka, sio kwa sababu naimba. Wale waliokuwa waaminifu katika jina lake, wanaotafuta ushirika wake mchana usiku, wanaokataa njia za dunia na kwa sababu ya jina la Yesu Kristo, Mungu anakula kiapo kwa watu wao, nitakulinda pale unapotoka. Unatoka ndani ya nyumba yako na nje unaingia, unavuka, wachawi wanasimama mbele huku, wanatega mitego, wanafanya kile na kile, mapepo wanajiandaa ili wakumeze, wakuue. Bwana anasema nitakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Andiko hili linaweza kutumika katika maisha yetu ya kiroho tangu mtu anapozaliwa mara ya pili ama anapozaliwa kiroho hadi tunapoiacha dunia hii. Yaani wewe kuchukua maamuzi tu leo kusema mimi nimekuwa malaya siku zote, mimi nilikuwa naweka irizi kwa sababu mchawi asiniloge, mimi nilikuwa lozi, mchawi, malaya, nilikuwa nasema uongo, hasira, nasema mabaya mwa Bwana, lakini kuanzia leo mimi naacha.
Ukampokea Yesu, ukazaliwa kiroho, yani ukawa mtoto mchanga, mtu mpya, nafsi mpya ambaye inamkaribisha Yesu Kristo. Yesu Kristo anachokisema hapa, anasema mimi nitakulinda kuanzia sasa, utokapo, uingiapo, tangu sasa na hata milele. Kwa hiyo dhambi zetu zisitufanye sisi tujihukumu kwa kumtafuta Yesu Kristo, bali tukubali ya kwamba sisi tu watenda dhambi na tunahitaji neema, rehema ya Yesu Kristo kutusamehe dhambi zetu ili tupate ulinzi. Na tunaposema sisi sasa tumeokoka, tumetubu dhambi zetu, tusiige kufanana na ya dunia. Tusiige kufanana na mchawi anachokifanya na wewe unakifanya. Mchawi afurahie mafanikio ya mtu. Wewe na wewe unajiita Mkristo aufurahie mafanikio ya mtu. Wewe na mchawi kazi yenu ni moja. Kazi ya mchawi ni kuharibu, ni kuhakikisha anaharibu maisha yake yeye kwanza, lakini ajui kama anaharibu maisha yake. Kazi ya pili ya mchawi ni kuhakikisha anaharibu maisha ya kila anayemzunguka, kuanzia na watoto wake. Hataki fulani azae, hataki fulani aoe aolewe, hataki fulani asome, hataki fulani ainuliwe. Ndiyo kazi ya mchawi. Ukiwa Mkristo na una moyo wa kutopenda kuinuliwa kwa mwingine, wewe na mchawi sawa sawa, kufa kwenu sawa sawa, hukumu yenu sawa sawa, mahali yenu ni pamoja kuzimu ya moto. Lakini ukisema Mungu ndio mimi nageuka, sitaki uchawi, sitaki umbea, sitaki dhambi yoyote, Mungu wangu nisamehe, nitakulinda utokapo na uingiapo, kuanzia sasa na hata milele nitakuwa na wewe. Only Yesu Kristo ndo anaweza akafanya hivyo. Yesu Kristo anakuahidia kuanzia sasa, atatembea na wewe wakati unapoumwa, atatembea na wewe wakati unapokosa pesa, atatembea na wewe wakati unapotajirika, atatembea na wewe wakati unapolia, atakuwa na wewe wakati unapozikwa, na siku ya mwisho anakufufua, anasema pia na milele nitakuwa na wewe. Lakini marafiki ambao unaowasikiliza kushinda Yesu Kristo, siku unapoumwa watakuwa wa kwanza kukwambia tunakusahau huyo. Siku unapokufa watakuzika, wanakutupa katika kaburi. Mwisho wa siku mke anaolewa, mume anaoa. Mwisho wa siku watoto wanaoa, wanaanza maisha yao. Nyumbani huko kuzimu huko, wewe unapigwa nziko wa moto, wewe unapigwa nziko wa fimbo na mapepo. Hapa duniani wanaenjoy pesa ulizozihangaikia, lakini kwa sababu uliacha jina la Yesu Kristo ukakosa ulinzi wa Yesu Kristo, asiyekuwa na ulinzi wa Kristo anaangukia jehanamu. Aliacha vitu vingapi? Milioni 700, lakini nafsi yako inateseka jehanamu. Watoto wanaendesha magari ya laki, watoto wanaendesha magari ya laki, na wao wasipokuwa makini, na wao wanakufuata jehanamu. Lakini kwa wale ambao Bwana amewaona hao wanamtafuta kwa mwili, kwa roho na nafsi, kwa moyo na akili yao, anasema nitakuwa na wewe kuanzia sasa, nitatembea na wewe. Ulinzi wa Yesu Kristo sio kwamba atakaa mbinguni afu akuache hivyo, atakuwa na wewe. Malaika zake ukizunguka hivi na wao wanazunguka, ukisogea hivi na wao wako pale. Atatembea na wewe kuanzia sasa hadi siku utakapokufa, na hata dunia ama samani ulimwengu unaokuja, nchi ile Yerusalemu mpya, utamuona mwana kondoo akikuonyesha upendo ule ule, akikuita mwanangu, akikusogelea, akikwambia sogea unione. Ukitazama nuru kuu, watakatifu waliokufa kwa jina la Yesu Kristo wanaenjoy maisha na upendo na ulinzi wa Yesu Kristo hata sasa. Wapumbavu waliokufa kwa anasa dunia wakalisahau jina la Yesu Kristo, wakakosa ulinzi, wanalia kuzimu, hawana lolote, pesa zao hazipo kuzimu, hakuna nafasi ya kuchungia pesa kuzimu. Only mbinguni ndiko unaweza ukachunga. Leta vyako ulivyokuwa vyote ulivyokuwa navyo, viweke katika ufalme wa Mungu, nao utapokea maradufu. Leta mali, leta kila kitu ulichokiona hichi kinafaa katika ufalme wa Mungu. Kama ni Biblia, nunua tu, leta mabiblia. Kama ni manyimbo, leta manyimbo. Kama ni fedha, kama ni viti, kama ni msaada wote, leta kasapoti kazi ya Bwana. Ipo siku utayakuta mbinguni, lakini ukiyadharau, ipo siku dharau yako utaikuta kuzimu. Kuzimu hakuna akiba ya mema.
Only mbinguni ndiko kuna akiba ya mema. Akasema hivi, kama Mungu samahani, twende Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa tatu tunasoma katika jina la Yesu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangetumaliza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Amen.
Amen. Anasema hivi, huyu ni mtunga Zaburi aliyeangalia the way Mungu alivyomfanyia. Kama tulivyotoka kusoma Zaburi ya 121 mstari wa 8, akasema hivi, hata katika maisha ya kimwili Mungu atatulinda. Hata katika maisha ya kimwili Mungu atatulinda tunapotoka kazini ama kwenda kazini, Mungu atakuwa na sisi. Huyu naye anasema kama si Bwana kuwa upande wetu, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli wewe useme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa upande wako, wadui wako walipokula njama usizae, maadui wako walipokula njama usiolewe, maadui wako waliposema utafika Australia, maadui wako waliposema utafanikiwa, lakini sasa unafanikiwa, una watoto, uko Australia, unaishi. Walisema utafika mwaka 24, umefika 2024. Sema sasa. Huyu mtunga Zaburi aliangalia makuu ambaye Yesu Kristo aliwatendea. Sote tunajua ni jinsi gani watoto wa Israeli walivyoteswa katika Misri. Walipigwa fimbo, kuuawa, kubakwa, kufanyiwa vitu vya ajabu, watoto wao kuuawa la hovyo. Lakini Bwana kwa mkono wa Musa akawatoa watoto wa Israeli. Wakaingia Kanani. Kanani haikuwa nchi yao, walipewa kwa kuwa urisi, lakini wapigane vita ili wawaondoe waliokuwa wenyeji wa Kanani, wao warisi nchi. Bwana akawapigania kuwaondoa Waamori. Bwana akawapigania kuwaondoa wa Moabu, kuwaondoa wa Yebusi, kuwaondoa wa Kanaani, wa Muhivi. Wakapigana vita wa kabila ndogo kama watu 600,000 wanapigana makabila karibia matano kuwaondoa katika nchi yao, watu ambao wanajijenga. Sio jambo rahisi kama Bwana hayuko upande wako, sio jambo rahisi. Wakafika wakawaondoa. Mungu akatenda mambo ya ajabu katika jangwa. Mungu akatenda mambo ya ajabu katika maisha ya wana wa Israeli. Mtunga Zaburi akaangalia akasema, kwa haya yote niliyopitia mimi Israeli, kwa haya yote tunayoyaona, kwa haya yote tuliyotendeka, Bwana asingekuwa upande wetu. He Israeli, sema sasa, ungefanya nini? Ungepigana wapi? Ungeshinda wapi? Ungefanya, ungepata kitu gani? Ungekuwa na failure, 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 failure. Ungekuwa mshindwa, unashindwa, shindwa, shindwa, shindwa. Lakini akasema tumeyaweza haya kwa sababu Bwana aliye juu amekuwa upande wetu. Magonjwa mangapi ambayo uliumwa kuanzia kuzaliwa kwako hadi leo? Shida gani ambazo zilikuja kuanzia kuzaliwa kwako, ama wakati ulipompokea Yesu Kristo ukaona ndiyo mashida yanaingia. Wachawi wakasema hakika hatafika kesho, hakika hatafika kesho. Mashetani wanasema, wanakula manjama kwenye vikao, wanasema jina lako, huyo lazima mwaka huyu hafe. Lakini kwa sasa umefika mwaka 2024, si kwa sababu wewe ni wa ajabu, bali ulipojua jina la Yesu Kristo akawa upande wako, akawa anakushindia yale unayoyaona na usiyoyaona. Tunapitia mambo makubwa ambayo ni mazito, malaika wanatupigania, lakini hatuoni. Sote tunaona Kwenye ndoto nilikuwa na windo, lakini huna windo kweli kweli. Kwenye ndoto nilipigana vita kabisa na mtu ngumi ngumi, lakini hulipigana kweli kweli, lakini nikashinda. Ukashinda kweli kweli, lakini si kwa nguvu zako. Kuna aliyekuwezesha kushinda chawi, kuna aliyekuwezesha kushinda pepo, naye ni Bwana aliyekuwa upande wa Israeli. Nikisema hivyo namaanisha Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yahweh Jehova, niko ambaye niko, akiwa upande wako. Hakuna feli ambazo zitainuka, hakuna adui atakupiga, hakuna shetani atakuwa karibu na wewe.
Amen.
Israeli akasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Wewe Israeli sema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi pale wanadamu walipojiinua. Sikiliza hapa vizuri, pale wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu. Wangapi wanakasirika kuziona wewe unaokoka? Wangapi wanakasirika kuona wewe unaacha wigi? Waliokuwa ndani ya kanisa na wachawi na mapepo wananungunika, tumepoteza nafsi. Lakini nakwambia kama si Bwana aliyekuwa upande wako, labda hata kufika leo usingeweza kufika. Kufika katikati ya wiki tusingeweza. Lakini tumefika leo na kufundisha na kufundishwa kwa sababu kuna Mungu aliyetutendea makuu, ambaye ni Yesu Kristo yule yule aliyetenda kazi mwa Agano Jipya, mwa Agano la Kale, na hata anatenda kazi sasa katika Agano la Jipya.
Amen.
Sasa kama Mungu hayupo pamoja nasi, hatuna uwezekano wa kuponyoka hatari za maisha zisizoonekana au kumwepuka adui wetu wa kiroho. Kama si huyu Mungu, hawezi ukaponyoka hatari za kishetani, hawezi ukaponyoka mlambo, hawezi ukaponyoka kutupiwa pepo, hawezi ukaponyoka kutupiwa ugonjwa wa kuanguka, sijui wanaita nini ule ugonjwa wa kuanguka Kiswahili, kifafa, magonjwa yote hawezi ukaepuka. Na hata hivyo hawezi ukaponyoka katika hatari za adui wako, katika mitego na vita vya adui wako wa kiroho. Ni nani? Shetani. Ili tuweze kumshinda shetani katika kanisa, ili tuweze kumshinda shetani katika maombi, katika familia, tunahitaji Yesu Kristo kuwa upande wetu. Maana anaitwa jemedari mkuu wa jeshi, Bwana wa majeshi, yaani majeshi yote yako chini yake. Rais anaitwa amri mkuu wa jeshi, labda la Tanzania, la Australia, la Kongo, wapo, kwa sababu vitu vyote viko chini yake katika nchi, katika dunia, mbinguni na duniani na kuzimu. Yesu Kristo anaitwa amri mkuu wa jeshi, kila kitu kiko chini ya miguu yake, na shetani anasarenda mbele yake, na pepo, maimuna, makata, jini wa kila aina anasarenda mbele ya jina lake. Mwanadamu na nyuklia yake anasarenda mbele ya Yesu Kristo. Na huyo ndiyo mwanaume wa shoka ambaye ana ulinzi katika maisha yetu. Tukimtanguliza yeye, hatupatwi na lolote. Yesu Kristo. Sasa kama tuna huyo, shetani ataingia katika maisha yetu na kutuponda, kutupiga, kutuua, kutufanya anavyotaka. Sasa hatari na taabu tunazopitia zaweza kuonekana zimetuelemea. Magonjwa yanakuelemea, taabu zinakuelemea, unaanza hiki kinafeli, ukaona mzigo wako ni mzito, ukaona labda hakuna yeyote ambaye ataweza kukuokoa katika hizi. Mimi nashindwa bwana, miaka minne naumwa, miaka miwili naumwa, na hesabu hivi na pia tena hapo hapo mimi naombewa. Ukaona mzigo mzito, labda unatamani kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini Biblia inatushuhudia kwamba taabu zetu zinapoonekana zinatuelemea kiasi kwamba hakuna atakayeweza kutupoza, kiasi kwamba hakuna atakayeweza kutuponya, kututoa katika shida hiyo. Kumbuka kuna Mungu Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, ambaye alituliza bahari. Wamitume walikuwa katika boti wanasafiri, Bwana wa majeshi anapumzika, hana kwa maana yeye hawezi kawa na wasi. Upepo ukaja, ni jaribu upepo.
Boti lililokuwa linabeba huduma, boti ni huduma. Waliokuwa katika huduma wakaanza kulia, tunakufa, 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 Bwana uko wapi? Alipoamka Bwana majeshi akatuliza upepo. Wakati mitume wanakata tamaa, wakati mitume wanalia, wanasema mwisho umefika, mwisho umefika, Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo akatuliza upepo. Mtuliza bahari na wimbi ya maisha yako ni Yesu Kristo. Haijalishi ugonjwa umekawia miaka mingapi, siku atakayoamua kunyosha mikono kusema bahari tulia, na siku hiyo utakuwa mponyaji, utapata uponyaji. Siku atakayosema Bwana wewe umeinuliwa, na siku hiyo utatoka katika kuchekwa. Siku atakayosema wewe na kugusa, na siku hiyo ndiyo damu yako itaanza kutoka, ama damu itanyauka. Ndiyo maana ni faida kumweka Yesu Kristo katika mkono wa kulia katika kila maisha, kila mpango unaotumika. Mtangulize Bwana, mkaribishe yeye mtukufu wa Israeli. Akatuliza mawimbi. Tunaweza tukahesabu mengi mengi aliyotenda. Lazaro, watu wamekata tamaa. Ndio Lazaro Stefano aliyofufuliwa Lazaro. Dada yake akasema lakini tumeshamzika siku tatu ananuka. Yesu akasema nini? Ndio maana nilikwambia uwe na imani, uone mkono wa Bwana uliokuwa una utukufu. Akasema Lazaro njoo. Ona mtu anakuja kuku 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 na sanda zake, mtoeni sanda. Mtuliza bahari, anayeweza kufufua waliokufa ni Yesu Kristo. Ndio maana anatuaidia kile samaki iliyomeza mtu siku hiyo itatapika. Ile bahari iliyoua watu siku ya mwisho itatapika. Ile kuzimu iliyomeza watu siku ya mwisho itatapika. Watu ambao wana mifupa, watu ambao wameshaliwa na samaki, lakini kwa uweza wake mtakatifu Mungu wetu anatuambia kila jicho litamwona. Kama umekufa miaka bilioni iliyopita, siku ya hukumu utasimama mbele za Bwana, nawe utaona na macho yako jinsi unavyohukumiwa, kwa sababu wa kumweka Yesu Kristo kuwa ngome yako katika maisha yako. Ole! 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 Hata hukumu wote wasiopenda ulinzi wake, hata hukumu wote wasiokuwa upande wake, hata wafukuza wote wasiokuwa upande wake. Lakini waliokuwa upande wake siku hii watasimama wakiangalia wasio haki wanahukumiwa. Jiulize, unataka kuwa upande gani? Upande wa kushoto ama kulia? Upande wa kushoto uitwe mbuzi, alafu lie be katika moto, ama me unaungua me wewe una shetani katika moto, ama unataka kulia kama kondoo, kukaa kimya kama kondoo kwenye furaha upande wa mwana kondoo Yesu Kristo. Maamuzi ni yako kuweka Yesu Kristo kuwa upande wako, nguvu zake zikutawale, maisha yako ya kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Maamuzi ni yako kuchagua. Ukitaka kuepuka hukumu ya Yesu, mkaribishe kuwa upande wako. Ajali zisizoonekana za adui ataziokoa. Njia zisizoonekana za ule shetani ataziokoa. Pepo shetani mkuu akijiinua kupigana na wewe atashindwa, maana kuna mkuu aliye zaidi ya wakuu, ni Yesu Kristo. Chagua mkuu utakayemtumikia leo. Unataka kutumikia nani mwanadamu? Hukumu ya Bwana inakuja. Nimesikia hiyo parapanda kilia masikioni mwangu ya kwamba buu buu, na watu wengine wakisema, mbia wanadamu, hukumu ya Bwana i karibu na kuja. Alafu wewe zembea katika kumweka Yesu Kristo upande wako. Siku ya hukumu ndipo utaona maisha yako ni bure. Acheni dhambi, tupiga hatua. Akasema hivi, hakuna awezaye kutuokoa ila ni Mungu na nguvu zake za miujiza. Lakini bado Mungu akiwa upande wetu, hakuna adui au hali yoyote iwezayo kutushinda wakati Mungu Anapokuwa upande wetu. Zaburi 91 mstari wa 5 hadi 11.
Tunasoma Zaburi 91 na tunaanzia mstari wa 5 hadi 11. Tunasoma katika jina la Yesu. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Ndio. Ashia hapo kwanza. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuwa upande wako. Bwana anapokuwa upande wako, usiku ni dunia nyingine ambako Wafremasoni, Waluminati, waabudu shetani, wachawi wanatembea uchi, wanatembea na makoti na mapepo, wengine wanafanya mapenzi, wengine wanafanya mapati, wanakula chakula usiku. Ni dunia nyingine kabisa ya wachawi, watu wa kishetani. Wanapolia kama paka katika nyumba yako, juu ya nyumba yako, mau, unaona huyu ni paka, huyu ni nyama, huyu ni mtu au ni paka, huyu ni nani, nguruwe, unashindwa kuelewa. Hofu ikikujia usiku, yani adui, shetani, mchawi, pepo, hata hajigeuzi na kufanya chochote ambacho kitaweza kuleta hofu katika maisha yako. Mungu anasema nini? Nakuuliza, soma somaji, huwa na mimi, utembee na mimi. Mungu anasema nini?
Wala mshale urukao.
No, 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 no.
Mungu
Mungu anasema hutaogopa hofu.
hutaogopa hofu,
Tembea na mimi sawa sawa. Mungu anasema hutaogopa hofu ya usiku. Hata kama usiku ukionekana ni machawi wanajigeuza na kuja kuingia katika nyumba, Mungu anasema hautaogopa. Mimi Mungu niko na wewe. Na hata wakisema asubuhi wameamka, tumeshindwa kumpata asubuhi usiku, tumtafute mchana. Anasema nini? Turushe mishale mchana ili mpige. Anasema nini katika mshale?
mshale urukao mchana,
Anasema wala mshale urukao mchana hautafanya nini? Hautakupata. Twende ndio hivyo, hautaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, yani mshale huo hautakupata. Ndio tafsiri yake.
wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo azuhuri.
Shuka.
Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hahutakukaribia wewe.
Wewe sha. Akasema ijapo watu elfu, unapokuwa na Mungu, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako na makumi na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakupata, hautakukaribia wewe mshale. Maelfu ya wasioamini watu, wasioamini Mungu. Unaweza ukawa labda uko kwenye soko, eneo ya dunia hii, mishale ya mapepo inarushwa kila mahali. Mapepo yanatupwa katika mili ya watu, magonjwa, milambo yanategewa. Mashetani wanafanya mbinu zote kuhakikisha watu wanaanguka anguka, wanakufa, huyu anapagawa na shetani, huyu anapigana na mapepo, huyu anakuwa malaya, huyu anakuwa mlevi, kwa vitu vya kutupiwa tupiwa. Mungu anasema mshale utakaorushwa mchana, hata kama wakiurusha, utaona watu elfu wakianguka ubavuni mpako, na maelfu 10 yanaanguka mkono wako wa kulia, lakini wewe utabaki una stand. Mchawi anarusha mishale, anasema na nimempata. Kwa hiyo asubuhi wewe unaamka, anajiuliza nilirusha mshale jana, kwa nini anaenda shambani? Kwa nini sijasikia habari? Kwa maana kuna naye yazuia mishale na mambo yote yasiyofaa ya huyo adui. Anasema hata tauni, magonjwa ya kutisha yanapokaribia ulimwengu, hayatakusumbua wewe uliyokuwa na Mungu. Kwanza Mungu anasema nitataarifu wale wa kwangu mambo yatakayotokea katika ulimwengu huu. Mishale ikirushwa ya adui, na kama umesimama sawa sawa, Itakuwa ni masikitiko kwa shetani na kiti chake cha enzi na wafalme wake wanaotumika nao wachawi, ya kwamba huyu mtu ametushinda. Na wewe sometimes hautajua mshale huu uliangusha watu lini na ama umelikosa lini, kwa sababu kuna ulinzi ambao unakuepusha unakuepusha kwa yale ambayo hauyajui au yaoni. Ya hasara za rohoni zinarushwa rushwa pap pap. Tulikuwa na huyu jamaa hapa kutembea hivi, yeye akagongwa na gari, na mimi nilikuwa nataka niingie, roho ikaniambia usiingie. Nilipotoka tu aliyefuata nyuma yangu akapata risasi, akapata bunduki, akapata, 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 akafa. Hivi anaumwa ovyo yuko hospitali. Lakini wewe ambaye Bwana anakuona ni jicho lake, anasema hakuna mshale, hakuna tauni itakayofika malangoni pako, maana anawekeza ulinzi wake. Shuka mama.
Ila kwa macho yako
Ila kwa macho yako ndugu unayemwamini Yesu, utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Yeshapo wasio haki na kuambia watapewa malipo. Bwana anaitwa mhakimu mzuri ambaye hapendelei. Unakesha leo kuloga, kufunga watoto wa wenzako wasisome wasizae. Unakesha leo kufunga watoto wenzako wasipate kazi. Unakesha leo kuua watu ovyo. Unakesha leo kufanya siasa katika nchi ya Kongo, katika nchi ya Australia, ambayo siasa haimweki Mungu kwanza. Mungu anaambia wale wanaoteswa kwa jina lake ya kwamba siku hiyo utasimama kuangalia malipo ya watu wasio haki. Wachawi watalipwa na Bwana, wanasiasa watalipwa na Bwana, wambea watalipwa na Bwana, wanaokusumbua kwa ajili ya neno la Bwana watalipwa na Bwana. Wewe mwachie Mungu yote. Huko zimu imewekewa hawa, wataenda huko, watatupwa huko. Kwa macho yako ukiona shetani mwenyewe utaona yeye asiyekuwa na haki, anasumbua dunia bila chanzo. Kwa hatuna matatizo na shetani, hatukuwepo alipokosea. Tamaa yake na wizi wake uliofanya sema uongo kwa malaika wenzake akakosa nafasi. Wivu huu wa sisi ambao shetani ameona amekosa mahali mbinguni, maana maandiko yanasema alipofukuzwa mbinguni na makao yao yakafanya nini? Yakatoweka. Nina imani hata lugha ikabadilika. Nina imani hata mazingira mbinguni Mungu akayaondoa, maana ni kitu cha sekunde moja. Shetani hana nafasi, hana mlango, lakini bado anajua wewe unao mlango. Lakini tutauzuiaje huyu mtu asiingie mbinguni? Mpatie uchawi, anakupatia uchawi. Mpatie abudu sanamu, anakuacha abudu sanamu. Mpatie wigi, mpatie chochote. Mungu ataanza kukuona wewe si mwenye haki, kwa sababu umekubaliana na matendo ya mtu asiyekuwa na haki ambaye ni shetani. Siku hiyo wewe uliokubali Yesu Kristo utaona maajenti wa shetani wakihukumiwa mbele zako. Utaona mnabii wa uongo mpinga Kristo shetani akihukumiwa mbele zako. Watatupwa katika lile ziwa la moto, wanaangua, wanalia. Wanadamu waliokubaliana mambo ya kishetani na wao wanaogelea katika lile ziwa la moto, wanaogelea kufuata shetani. Ni wewe uliyetusemea uongo, naye anasema ulinikubali mimi na wakati unajua mimi ni mtu wa hukumu, nimeshahukumiwa, nilifanya, lakini ulinikubali. Kwa ukosefu wa kutoheshimu neno la Bwana ambalo uzima wako, shetani atakukana siku ya mwisho mchawi. Shetani atakukana siku ya mwisho Freemason. Sio tu kukukana na kukucheka mjinga, maana ulikuwa na neno, ulikuwa upande wa Bwana. Kwa tamaa ya mali ya dunia, kwa tamaa ya maarufu ya dunia, kwa tamaa ya vitu vya dunia, ukaliasi neno, ukaanza kivyako, utahukumiwa. Sisi tunda la wokovu tutembee katika Bwana, turuke katika Bwana, ili atakapotuhukumu hatukute sisi tu wenye haki. Achana na mambo ya nataka niwe na kile. Kuna vitu ambavyo vya thamani. Tutakapofika mbinguni utaona thamani ya maisha. Utakapokwenda kuzimu utaona uharibifu wa maisha. Shuka, wasio haki watahukumiwa, watalipwa.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu,
Wewe Bwana, nimekuweka kuwa kimbilio langu.
umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Umemfanya aliyejiinua katika wanadamu kuwa makao yako, yaani anakanyagwa.
Mabaya hayatakupata wewe,
Lakini Mungu akasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia
wala tauni haitaikaribia hema yako.
hema yako. Amina.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa akasema, wewe Bwana wewe ndiye kimbilio langu. Wewe Bwana wewe ndiye msaada wangu. Mungu akasema umeniweka mimi kuwa msaada, kimbilio, mabaya yatakupata. Tauni haitakaribia hemani pako, yaani corona, magonjwa ya tauni yatashuka kama ndio hapa ndo kwako, yanakata huko desa metra, anazunguka anasema pale tusifike pale.
Amen.
Mashetani, mapepo, wachawi wakifika katika karibu na nyumba yako wanapigwa na moto, wanakimbia huko, wanakwenda kuliko kupata kupita njia ya haraka. Sio hapa tu na angani huko, Mungu anaweka na moto na wasumbua. Tukipita kwenye hii nyumba hii, hata tuko angani hii, ndege zetu zitachomeka, tutakosa nguvu, itatubidi tena tuanze mainstallation. Tuzunguke hivi, tupitie Melbourne. Kwa ajili kutoka Melbourne twende tuingie nani Sunshine Coast, alafu tuingie hadi pale Kalanga. Lakini tukiingia Old Road, tukiingia Boroba Down, pana mtu ambaye anaulizwa Bwana. Wanakimbia. Mabaya hayatakupata unaposimamia neno la Bwana katika kanisa. Mabaya hayatakupata unapomweka Bwana katika maisha yako kuwa kiongozi wa maisha yako. Mabaya hayatakupata, tauni haitakupata. Mashetani nao wanasema ndivyo unavyosema wewe Mungu, mabaya hayatampata huyu. Tutaweka mitego sasa, tutaweka mitego sasa. Baada ya shetani na wachawi kuanza kuweka mitego, Mungu naye anaagiza malaika wakulinde katika njia zako zote. Haleluya Bwana. Huyo ndiye Mungu anayekwambia habari zake. Huyu ndiye Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Huyu ndiye Bwana wa majeshi. Inukani wanadamu, tumtumikie Bwana. Haleluya, haleluya Bwana. Malaika zake, hey, malaika zake wanatumwa kukulinda katika njia zako zote. Uingiapo Bwana yupo nawe. Ukienda sokoni.